بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye twatarajia kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala atakuwa muombezi wetu siku ya Kiyama. Vivyo hivyo kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala atatujaalia kuingia katika pepo atakazoingia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal du'aana birahmatika ya arhamar rahimin. Tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Kubwa ambalo tunaliomba kwa wanadarsa wenzangu, hadhara hizi alizotuneemesha Mwenyezi Mungu tukawa tunakaa, tuthamini kwamba hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa na wengi, wengine hawakuwa na dharura za msingi, lakini waliamua waende katika vikazi vyao vya karata na vikazi vyao vya bao na vikazi vyao vya kunywa kahawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na kwa rehma zake akatubakisha sisi tukawepo katika nyumba hii. Miongoni mwa mengi tunayoyafanya, tumenuia nia ya kukaa itikafu. Hivyo tuthamini sana tunapokaa katika hadhara hizi, tukae kwa nidhamu sana. Maelekezo yaliyokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu hawakusanyiki katika vikazi kama hivi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hupeleka ulinzi katika hadhara hizi, anawateremsha malaika kutokea hapa tulipo mpaka wakafika mbinguni. Na Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake huteremsha utulivu. Basi hizi nafasi tuwe tukimshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotubakisha katika vikao kama hivi. Tunaendelea darsa letu katika sura ya 4, bado tungalimo katika Suratun Nisa'il Kubra, sura ya wanawake au inayoelezea habari za wanawake katika hukumu mbalimbali. Wiki iliyopita tulianzia katika aya ya 15, wallati yaatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu faamsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna almaut au yaj'ala Allahu lahunna sabila. Tulijitahidi kuelekezana katika kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha, lakini kulingana na ule muda ambao tuliokuwa nao, wakati mwingine unakuwa muda mchache, na kuizungumza aya moja kwa riwaya zilizokuja mbalimbali kutoka kwa wana wazuoni, inafika mahala wakati mwingine inakuwa kama tunachoka. Lakini tulijitahidi kwa uchache aliyotuneemesha Allah, tukaelekezana katika darsa la wiki iliyotangulia. Tulisema katika wiki ya leo tuondokee katika aya ya 19, na kwa taufiki ya Allah tunaondokea hapo. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Aya hii subhanahu wa ta'ala ameifungua na kuielekeza moja kwa moja kwa waumini. Kwa nini ameielekeza kwa waumini? Ameielekeza kwa waumini kwa sababu wao ndio wanaomuelewa Allah subhanahu wa ta'ala, nini amewaamrisha na nini amewakataza. Na waumini ndio wanaofaidika na maamrisho au hayo makatazo. Kwa hivyo hapa subhanahu wa ta'ala hakusema ya ayuhan nasu, hapa amekuja na tangazo la kuwahusu nyinyi waumini. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anazungumza na nyinyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, watu wa tauhidi, watu wa Allah subhana, watu wenye kutekeleza amri zake, watu wenye kuyaepuka makatazo yake, watu wenye kuitambua Qur'ani yake, watu walio nyuma ya uongozi wa mtume wake. La yahillu lakum, si halali, haiwi halali. La yahillu lakum, haiwi halali kwenu waumini, antarithu nisaa, kuwarithi wanawake, karha, Katika hali ya kuwatenza nguvu na kuwalazimisha, kama ilivyokuwa wakati wa jahilia, kwamba mtu anaweza akamrithi aliyokuwa mke wa baba yake, akitaka anamuoa yeye, anamfanya tena kuwa mkewe, na hana khiari mwanamke katika hilo. Ulikuwa ni udhalilishaji wa hali ya juu na ilikuwa ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Kitanda alichokilalia baba mzazi, baada tu ya baba mzazi kuondoka katika dunia, shuka ile ile, godoro lile lile, sehemu ile ile, mtoto na yeye anakwenda kuyafanya anayoyafanya. Basi Uislamu ulipokuja kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya udhalilishaji ambayo mwanamke alikuwa akidhalilishwa, miongoni mwao ni hili suala la kurithiwa kilazima. Uislamu ukaja ukaondosha udhalilifu huo, na Allah tabaraka wa taala ameileta hii jumla au haya maelekezo kwa kutumia fi'lu mudhari, kwamba la yahillu, si sasa hivi wala baadaye, haitakuwa halali tena kwa mtu kumrithi mwanamke karha, kwa njia ya kumlazimisha, hata kama isiwe kwa njia ya kumlazimisha kama ilivyokuja hapa, kwa maana ya aghalabia ilikuwa hivyo, lakini maelezo ya aya nyingine yatakuja kutufahamisha si halali mtu kumuoa aliyokuwa mke wa baba yake, hata kama huyo mwanamke aridhike, si halali. Kwa hivyo maelekezo ni haya. Ukienda katika sababu nuzuli ya aya, kwa nini aya hii iliteremshwa? Wanatuambia wanawazuoni, ruya, pamepokelewa anna ahla aljahiliyati, kwamba watu kabla ya Uislamu, kanu idha mata rajulu, ilikuwa anapokufa mtu, jaa abnuhu min ghairiha, anakuja mtoto wa marehemu wa mama mwingine, sio wa mama huyu aliyomuacha baba, au anakuja nani? Waliyuhu, walii wa yule marehemu, kama hakuwa na mtoto, fawaritha mraatahu, huyo mtoto au huyo walii anakuja kumrithi aliyokuwa mke wa marehemu, kama yurathu maluhu, kama inavyorithiwa mali yake. Wa alqa alaiha thauban, na anavyofanya ni kuchukua nguo yake akamtupia yule mwanamke, kazi imekwisha. Hiyo ndio ilikuwa njia tu ya kumfanya mwanamke huyo kashakuwa katika mamlaka ya huyo mtoto wa marehemu au huyo mrithini. Alikuwa alqa alaiha thauba, anamtupia nguo yake. Fa inshaa, ikiwa huyu mtoto atataka, tazawajaha, anamuoa yule mwanamke bisadaqi alawali, kwa yale yale mahari aliyoyatoa baba wakati alipomuoa. Wa inshaa, na akitaka, zawajaha ghairahu, yeye sasa ndio anakuwa walii wa kumuozesha yule mwanamke kwa huyo mume mwingine. Wa akhadha sadaqaha, yeye ndo anayepokea mahari. Tizama, anachukua sifa mbili. Sifa ya kwanza anakuwa walii, sawa, anakuwa walii. Sifa ya pili, mahari anachukua yeye, utafikiri ndio aliyeolewa, anachukua mahari. Sasa Mfano huu unafanana kidogo na wale wasiokuwa katika dini ya Uislamu, kwamba mwanamke anapoolewa anapoteza nasabu yake, nasabu ya kule alikotoka. Kama alikuwa anaitwa Binti Abubakar, akiolewa katika hizo imani nyingine, kama alikuwa anaitwa Mariamu, haitwi Mariamu Abubakar, anaitwa Mariamu Joni. Maana yake yule Joni si mume tena, yule Joni ndo anakuwa baba yake. Na hili tunalishuhudia kwa watu wengi, na utamaduni huo umeendelea mpaka kwa Waislamu sasa hivi. Unaweza ukamsikia mwanamke mke wa mtu fulani akawa anaitwa mama fulani. Mama fulani maana yake ananasibishwa na yule mumewe. Kwa hivyo inawezekana mama huyu mke ndio akawa mama wa yule mume, au huyu anaitwa mama kwa taadhima, lakini ni mtoto wa yule mume. Haya ni mabaki mabaki yaliyokuwapo kabla ya Uislamu, na wasiokuwa Waislamu wanayarejesha kwa kasi, na sisi Waislamu tunaingia kichwa kichwa, tunayakumbatia hayo. Sasa Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuliondosha hili kwa Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, la yahillu lakum, haiwi halali kwenu, si halali waumini, antarithu nisaa, kuwarithi wanawake, karha, kwa kuwalazimisha. Ay la yahillu lakum an taj'alu nisaa kalmatai, si halali kuwafanya wanawake kama bidhaa. Yantakilu bilirthi, iwe anahama mtu au ile mali iwe inahama. Yantakilu, mali huwa inahama, bilirthi, kwa kupitia njia ya mirathi, min insanin ila akhar, kutoka kwa mwanadamu mmoja kwenda kwa mwingine. Watarithuhunna, ikawa munawarithi wanawake, baada mauti azwajihinna karha, baada ya kufa waume zao kwa kuwalazimisha anhunna. Qala Ibnu Abbasi, Ibn Abbasi anasimulia kama tulivyoyasimulia katika sababu nuzuli ya aya, wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataitumuhunna. Pia Mwenyezi Mungu anatuambia la yahillu lakum, si halali kwenu waumini, antamnauhunna minazawaji, si halali kuwazuia wanawake hao wasiolewe, au tudhayiqu alaihinna, au mukawafanyia dhiki na kuwabinya na kuwabana, litadhhabu bibadhi ma dafa'tumuhu lahunna, kwa madhumuni na malengo mupate kurejesha yale mahari ambayo tayari mulitoa mkawapa mina sadaki. Kama tulivyosema, kuna watu ambao wanaishi na wanawake si kwa maana waliwahitaji wawe wake, bali walikuwa na shida na wale wanawake. Atampataje mwanamke yule kwa kwenda kumwambia bibi, wewe ninakutaka tufanye upumbavu moja mbili tatu? Wakati mwingine yeye mwenyewe anajisuta. Inawezekana akawa mwalimu, inawezekana ikawa mtu mwenye heshima zake, ikawa anaogopa inaweza ikavuja huyu mwanamke kwamba mimi nimemtaka na yeye kanikataa, taarifa zikavuja, heshima yangu inaweza ikabomoka. Nampataje huyu?
Nakwenda kutangaza posa. Anakuja mtu anatangaza posa, na kwa kuwa siku hizi maisha yamekuwa magumu na mazito, hafatiliwi mtu aliyoleta posa. Hata kama ataleta posa asubuhi, anaweza akasema saa 10 tunakuja kuoa, wala watu hawana tatizo katika hilo. Wazee wetu ni mashahidi, haikuwa mtu anapata mke kirahisi kiasi hicho. Na mtu anapohimiza kuoa haraka haraka, unatakiwa ujiulize sana, kwa nini? Kuna jambo gani? Basi akisha kufunga hiyo ndoa hakuwa anahitaji mke. Najua nieleweke hapo, anaoa lakini yeye hahitaji mke, anaoa kwa sababu ya kumtaka yule mwanamke. Akisha kukidhi haja zake na shahawa zake, mwezi mmoja, miezi miwili na miezi mitatu, na aghalabia ndoa hizi anayeolewa huwa anapigwa changa la macho, anaambiwa bwana, mke wangu kwanza ninamficha, kwa hivyo nitakuwa ninakuja mchana mchana mpaka tukikaa sawa. Anaweza hata akasema uongo, mke wangu sasa hivi ni mja mzito, kwa hivyo kuja kumweleza nimeoa naweza nikatengeneza mazingira magumu, kwa hivyo nitakuwa ninakuja mchana mchana mpaka itakapokaa hali sawa, nitampa taarifa mke wangu, nitaanza zamu. Utapita mwezi wa kwanza, utapita mwezi wa pili, mke atauliza, mume wangu hujampa tu taarifa huyo mke mwenzangu? Bado. Akiuliza tena katika mwezi wa nne, majibu yanaanza kutofautiana. Kwani shida yako nini? Si ninakuja mimi ni mke, ninastahiki nipate zamu, usianze kuniletea. Akiondoka sasa, hata ule mchana yenyewe haji. Mwanamke, vipi hupiti mume wangu? Mie bwana, unaanza kuniletea letea zako, ni haki yangu, inaelekea una mdomo sana wewe. Mume anapotea kabisa. Akipotea mwanamke anakwenda kulalamika. Anapokwenda kulalamika mahakamani, akiitwa mume, kama huyu bibi anataka nimuache, anirejeshee mahari yangu. Zile 200,000 alizotoa zinarudi, bibi kashapatikana, anakuja kukaa eda isiyo na faida, wakati mwingine kashaachiwa na ujauzito. Kwa hivyo wanaume kama hao wapo wengi sana. Sasa mtu anaweza akamuoa mke hana shida naye, alafu anakuja kumdhikisha na kumbanisha na kumtaabisha. Kwa madhumuni gani? Litaakhudhu, ili mupate kurejesha na kuchukua, bibadhi ma ataitumuhunna, baadhi ya mahari ambayo mulikuwa mmewapa. Ay la yahillu lakum an tamnauhunna minazawaji litudayiqu alayhinna litadhhabu bibadhi ma dafamtumuhun ma dafa'tumuhu lahunna, kile mlichokitoa, mina sadaqi, katika mahari. Na hili Mwenyezi Mungu analiharamisha, ila isipokuwa mtakuwa na haki ya kutaka kurejeshewa kile ambacho mmekitoa, an yaatina bifahishati mubayina, pale wanawake watakapofanya mambo machafu, hana nidhamu, hana twaa, wakati mwingine akafikia kukwambia niache, munayo haki ya kusema kama unataka nikuache, uwezo wa kutafuta mke kwa pesa zangu sasa hivi sina. Kama wewe utanilipia mahari mimi nikapose, Hakuna tatizo, wewe nitakupa talaka yako, nenda kaulize huko ayo mahari kiasi gani, mie nitakulipia. Basi hakuna tatizo, nenda kapose, mahari atalipa yeye, yeye umuache. Talaka ya khulu, eh? Tayib, anatuelekeza hivyo subhanahu wa ta'ala, illa fi hali itiyanihinna bifahishati zina, isipokuwa itakapokuwa wanawake wamefanya machafu. Waqala Ibnu Abbasi alfahishatu almubayina annushuzu walisyan. Fahishatu mubayina sio lazima zina. Ibn Abbasi anatuambia hata mwanamke akiwa hana twaa kwa mumewe, ukirudi nyumbani hayupo, ukiuliza ulikwenda wapi? Nilikwenda mjini. Ulimuaga nani? Kwani wewe ulipotoka ulimuaga nani? Umefahamu eh? Kiswahili kikawa katika mazingira kama hayo. Mazingira kama hayo, unayo haki ya kumwambia bibi, kwa hali hii mimi nimeshindwa, kwa hivyo nirejeshee kile nilichokitoa. Katika Suratul Baqara subhanahu wa ta'ala anatuambia, wala yahillu lakum, si halali kwenu wanaume, an yaakhudhu mimma ataitumuhunna, kuchukua chochote ambacho tayari mulikwisha kuwapa wake, iwe muliwapa kwa mahari au ulimpa kwa mapenzi. Iwe umempa kwa mahari au ulimpa kwa mapenzi. Amekuja kakuta sanduku lina mivao ya kanga 100, umemnunulia kabati la nyongeza, sio lile la mahari, akawa na dressing, akawa umemnunulia, basi si halali kuchukua chochote kwa wanawake hao, ila isipokuwa antakhafa, nyinyi mawali mtakapoogopea, antakhafa alla yuqima hududa Allahi, ikiwa wataogopea bibi na bwana kwa maisha yalipofikia hawawezi kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu katika ndoa yao. Fa in khiftum, ikiwa mtaogopea alla yuqima hududa Allahi, kwamba hawawezi tena hawa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu katika ndoa yao, fala junaha alaihima fi maftadat, hapata kuwa na dhambi kwa bibi na bwana ikiwa bibi atajikomboa kutoka katika ndoa, naomba talaka yangu, akajikomboa na mume akapokea kile alichojikombolea mwanamke, hakuna ubaya. Lakini usimdhikishe mwanamke ukamnakamisha mwanamke, alafu akikwambia kwa hali hii nimeshindwa, ukasema ukitaka nikuache nirejeshee mahari yangu, hiyo ni dhulma. Tunakwenda pamoja. Waashiruhunna bilma'rufi. Allah tabaraka wa taala anatwambia tukae na wake. Waashiruhunna, kaeni na hao wanawake, bilma'rufi, pamoja na wema, kaeni nao kwa ihsani, kaeni nao kwa vile alivyoelekeza Allah subhana. Waashiruhunna bilma'rufi, kaeni na wake kwa wema, ay sahibuhunna bima amarakumullahu, ishini na wake katika taratibu alizokuamrisheni Mwenyezi Mungu. Min tibil qawli, ukizungumza na mke zungumza naye kwa maneno mazuri. Walmuamalati bil ihsani, na vile vile fanyeni nao muamala Kwa njia iliyo njema kabisa, kwa njia iliyo njema muamala wetu na ahali zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, khairukum, mbora wenu Waislamu, mbora wenu waumini, khairukum li ahlihi, ni yule mbora wenu kwa familia yake, yule anayokaa vizuri na familia yake, huyo ndiyo mbora wenu. Alafu akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiyo mbora wenu nayekaa vizuri na familia yangu. Kwa hivyo neno waashiruhunna bilmaarufi, kukaa na mke kwa wema, maneno yako yawe maneno mazuri, usiwe tu unatupa tu kwa sababu wewe ndio unaleta cha jioni. Anakufata kukuuliza mke, ushakuwa mlangoni, vipi mume wangu, sijasikia. Kama umesikia, kama ukusikia, shauri yako. Maisha ya Uislamu kwa wake hayakutakiwa yawe hivyo, na ndiyo maana Uislamu unasifiwa, umekuja kumpa haki na kumtetea mwanamke. Mwanamke sio wa kunyanyaswa, mwanamke sio wa kuteswa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ittaqullaha fi nisai, muogopeni Allah, muogopeni sana Mwenyezi Mungu kuhusu wanawake hawa. Hawa wanawake hawa Allah ametutaka tumuogope sana Allah. Fa innakum, kwani nyinyi waume, akhadhtumuhunna, hawa wamekuwa katika mikono yenu, wakaitwa wake zenu, wakawa halali kulala vitanda vyenu, wakawa halali kuwapatia watoto wenu. Mmewachukua hawa biamanati llah, biamanati llahi, kwa dhamana ya Mwenyezi Mungu, amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekupeni hawa mkae nao, mdhamini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biamanati llahi. Lakini wastahalaltum furujahunna, mukapata uhalali nyinyi wa makonde yao, muweze kuzalisha, muweze kustarehe. Uhalali huo mmeupata bikalimatillah, kwa maneno ya Allah. Alhamdulillah, shahadu an la ilaha illa Allah, shahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alafu uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin. Neno hili watu wengi wakati inasomwa hutuba wanakuwa na mihemko, leo naoa. Kwa hivyo ile uzawijuka ala ma amara Allahu bihi wanakuwa hawaizingatii kwamba unaozeshwa mke huyu si kwa taratibu za kidunia, unaozeshwa mke huyu kwa taratibu alizozipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mke huyu hata akikosewa, taratibu alizozipanga Allah anatakiwa apeleke kesi kwa wazazi. Mume huyu ikiwa amekosewa, taratibu alizozipanga Allah atoe nasaha, ahame kwenye kitanda mpaka mwisho awaite wazazi wa pande mbili katika kutengeneza tatizo lililokuwepo. Sio mke kukimbilia mahakamani, sio mke kukimbilia ofisini. Mambo ya ofisi hayo ni mambo mengine, mambo ya mke na mume haya ni mambo ya ibada. Kwa hivyo unapoozeshwa, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi. Kama hujayajua maneno haya, mwambie anayesoma hutuba, nipe tafsiri ya maneno haya Niweze kuyazingatia, naweza kuyatekeleza au siwezi? Wala usione tabu kuakhirisha ndoa kwa ajili ya kwenda kuyazingatia, ntayaweza ala ma amara Allah au siyawezi? Usione tabu, bora uingie katika jambo unalolijua. Na wewe unayekwenda kusoma hutuba, ukisha kusoma hutuba yako ukayaongeza maneno haya, mwambie unayetaka kumuozesha tafsiri ya maneno haya, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi, ambayo min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin, iko 1, 2, 3 mpaka mwisho. Je, uko tayari bado tuendelee na ndoa au haya ni mazito kwako, tugawe halua twende zetu? Muulize. Tayib, Mwenyezi Mungu anatuambia waashiruhunna bilma'rufi, kaeni na wake kwa wema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo ametwambia khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi nimewazidi, anasema Bwana Mtume. Imekuja katika mwenendo na akhlaqi zake Bwana Mtume, annahu jamilul ishrati, kwamba Mtume maisha yake na familia yake yalikuwa mazuri. Daimul bishri, Mtume muda wote alikuwa mtu wa bishasha, alikuwa mtu wa bishara, alikuwa ndani ya familia haendi kavimba mashavu, alikuwa Mtume ni mtu wa bashasha. Yudaibu ahlahu, alikuwa anafanya mudaaba na ahali zake, anacheza cheza nao kama mtu akiwa nyumbani kwake, hata yeye na mama watoto wacha wawe wanacheza nage, si wako ukumbini ndani, wacha wacheze nage. Na wakati huo mama watoto anacheza nage, yeye avae upande mmoja na wewe seluni yako, utaiona nage inavyopendeza. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yudaibu ahla, anafanya munaaba na mkewe na wakeze, lakini wayatalatafu bihim, Mtume alikuwa mpole kwa wake zake na familia yake. Lakini wayuwasiuhum nafaqatahu, Mtume anapopata neema hakuwa anawapelekea kosha, alikuwa anawapelekea mazingira bora ndani ya nyumba yake. Sio wewe kosha utafikiri ndio kizingo nyumbani mwako. Umefahamu? Siku ukipata neema wafanye watoto wako angalau nje waseme huko, leo kuna kuja samaki nyumbani mnene. Fanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawakunjulia, lakini wayudhahiku nisaahu, alikuwa anafanya mudhahaka, yani hii ni musharaka. Mtume alikuwa anawachekesha, wanamchekesha. Na unajua katika hilo, kwa heshima ya Mtume hatuwezi kusema mengi, lakini alikuwa anawashikashika wakeze, wanachekacheka, Mtume anacheka na yeye anataniwa. Hata simba bwana na ukali wake, ukifika wakati wa mahaba laini. Umefahamu bwana? Tayib, hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume. Hata innahu kana yusabiqu Aisha, alikuwa anafanya musabaka na mama Aisha. Mara nyingine anashinda bwana Mtume, mara nyingine anashinda mama Aisha. Akishinda bwana Mtume anasema, vile ulivyonishinda mwanzo na mie nimeshinda leo. Ngoma draw, wanafanya musabaka. Lakini alikuwa Mtume namna anavyoishi na wake zake, yatawaddadu ilaihim bidhalika, Yatawaddadu ilaihinna bidhalik, alikuwa anatengeneza mawadda na mahaba ilivyokuwa Mtume anaishi. Lakini wayajitamiu nisauhu, hapo pagumu kidogo. Ilikuwa wakeze Bwana Mtume 9 walikuwa wanakusanyika kula lailatin, katika kila usiku, fi baiti allati yabitu indaha Rasulullah, katika nyumba ambayo Mtume siku ile atalala kule. Wale weke wengine wanane wote wanakuja pale, wanakula chakula cha jioni pale. Ukifika wakati wa kulala ndio wanarudi majumbani kwao, Bwana Mtume wanamuacha pale. Sema hiyo vita sasa, umefahamu eh? Hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallama. Fayaakulu maahunna alashaa, anakula pamoja na wake zake chakula cha jioni, fi baadhi alahayin. Kisha tena thumma tansarifu ila manazilihinna, kisha tena kila mmoja wao anaondoka kwenda katika majumba yao. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume katika baadhi ya muashara wa kuishi na ahali zake. Wewe unaoa, unamficha mke wa zamani kwamba asijue umeoa, mpaka siku unakufa, mke wa zamani ndio anajiliwa na wake wenzake wawili wamejifunika mabaibui na watoto wao 8. Hawa watoto wa nani? Wa huyu bwana. Cheti cha ndoa hichi, subhanallah. Huoni haya? Tayib, waashiruhunna bilma'rufi, anatuambia Allah subhana, fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia hao wanawake ambao munao ndani. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mutawachukia wake waliomo ndani, Allah anasema faasa an takrahu shay'a, inawezekana wewe ukamchukia mke katika jambo fulani, lakini wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, Mwenyezi Mungu akajaalia ndani yake huyo kheri nyingi. Mwenyezi Mungu ameweka sababu mbalimbali. Inawezekana mke huyu hapiki vizuri, kukoga hajui, rangi ya mdomo haijui, inawezekana ikawa hivyo, lakini maisha yako yanakunjuka kwa sababu unaye mke huyu. Kuna wake wengine Mwenyezi Mungu kawajaalia vipato, na kwa kuwa yuko katika mamlaka yako, vile vipato vinapitia kwako. Sasa utakapochukia ukasema nenda zako, unajitia katika ukuba. Angalia ulivyoanza na huyo mke, maisha yanakwendaje? Mwingine unaweza ukawa wewe hakupendezi, lakini wakija ndugu zako, ndugu zake anawashughulikia, anawapenda, anawajali. Shughuli ikiwa kwenu, anakwenda kulala huko wiki mbili kumsaidia mama mkwe, mpaka tena mama mkwe anamwambia mama tena nenda nyumbani kwako. Mwingine yuko hivyo, lakini subhana, kuna mwingine akija babako mzazi kashavimba, hataki hata kumuona. Akija huyo dada yako ndio adui yake kabisa, yeye utafikiri mke mwenziwe. Sasa unaweza ukamchukia mwanamke, lakini Allah anasema huenda antakrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, ay fa in karihtum suhbatahunna, mukichukia kuwa nao, fasbiru wa alaihinna, wavumilieni hivyo hivyo, wastamiru fil ihsani ilaihinna, endeleeni kuwafanyia wema. Faasa an yarzukakumullahu minhunna waladan saliha, inawezekana Mungu akaja akakuruzuku mtoto mwema kupitia huyo mke ambaye ndani ya moyo wako hayumo, lakini Mungu akaja akakupa neema hiyo.
Ya mtoto mwema au kipato na kadhalika. Hilo linawezekana. Taqarru bihi a'yunukum, kwa kupata huyo mtoto mwema macho yenu yakapata utulivu. Wa asa an yakuna fi shay'i lmakruhi alkhairu lkathir, na inawezekana kwa kitu ambacho hakikupendeza ndani yake kukawa na kheri nyingi. Wa fil hadithi sahihi, katika hadithi sahihi imekuja la yafraku, kwa maana la yabghadhu mu'minu mu'minatan, muumini asimbughudhi muumini wa kike kwa maana ya mkewe. In kariha minha khuluqan, ikiwa atachukia tabia fulani ya mke aliyonayo, radhiya minha akhara, ataridhika kutokana na mke huyo tabia nyingine, hawi na tabia zote mbaya. Mfahamu? Mtume ndo anasema hivyo, muumini asimbughudhi muumini wa kike kwa maana ya mkewe, hata kama anahisi kuna tabia fulani haipendi. Ndiyo Mtume anasema in kariha minha khuluqan, ikiwa mume atachukia kwa mke huyo tabia fulani, radhiya minha akhar, ataridhika kutoka kwa mke huyo tabia nyingine, kama hivyo tulivyosema. Sawa. Lakini anachokufahamisha Bwana Mtume, anachokufahamisha Mwenyezi Mungu, hakuna aliyo mkamilifu ukafikiri utapata mke aliyo 100% yuko sawasawa. Hilo ni jambo muhali, haliwezekani. Hilo haliwezekani na halitokei. Hakuna wanawake bora katika dunia kama wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hao ndio wake bora, lakini wake hawa ndio waliomfikisha Bwana Mtume akaharamisha vile vilivyohalalishwa kwake, mpaka Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril. Katika lugha ya kawaida useme kwa mshangao sana, anaulizwa Bwana Mtume, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa kipi Muhammad unafika katika eneo sio lako, unaharamishaje alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Tabtaghi mardhata azwajika, unafanya hivyo kwa kutaka radhi za wakezo. Maana yake hawa wake walikuwa na njama, ndio waliomfikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo alipofika, akalaumiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo uelewe kwamba kwa upande wa wanawake, hata hao mama zetu walio bora bado walikuwa na mapungufu, mpaka Mwenyezi Mungu akafika mahala akawaambia, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimati mu'minati, mpaka mwisho. Maana yake tunaambiwa nini? Maana yake hata hawa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walibakia na sifa yao kuwa ni wanawake. Kwa hivyo usifikirie wewe utakwenda kuoa mke awe na 100% yuko sawa, huyo humpati. Khuliqna min adh-dhilai, wameumbwa kwa ubavu. Mtume anasema hivyo. Tunapozungumza haya hatusemi kwamba na sisi wanaume tuko 100% pia, na wao wanawake wanastahiki watuvumilie, watusome kwanza, mume wangu ni mtu wa aina gani? Anapenda kufoka, basi akirudi kazini akianza kufoka yeye anyamaze, maisha yatakwenda. Mume wangu mimi anapenda akirudi kazini chakula kiwe tayari, basi afanye shughuli zake zote ahakikishe chakula kiwe tayari. Mume wangu mimi hapendi chakula kilichopoa, Angojee sasa hivi saa 8:30 9, ngoja niweke kabisa maji ya sembe. Akisikia Vespa hapo nje anasokota kabisa sembe, mume ale la moto. Ili mradi kwanza mtu umsome huyu ana tabia gani, ndio unakuwa rahisi kuishi naye. Tayib, wa in aradtum, Allah anatuongoza ikiwa mtataka istibdala zaujin, kubadilisha mke, makana zaujin, katika nafasi ya mke aliyokuwepo. Maana unataka kuoa mke mpya, unataka kumuondosha ulionaye, nafsi yako ishamchoka. Si vibaya kubadilisha, si vibaya kumuacha mke, bali tu Mungu hapendi kuachaacha. Lakini kama imefika mahala umefikia uamuzi, huyu sasa hivi mimi hata nikikaa naye, hata kama ingelikuwa umeme haunidhuru kama kunguru na waya za kidatu, umefahamu eh? Hazimsumbui yeye. Sasa wakati mwingine inafikia mke anakaa na mumewe, mume hayupo, yule mke atamaliza utamaduni wake na michezo yake, lakini mume hayupo, ijapokuwa ni mzima. Sasa panafanyika nini hapo? Inalazimika mume abadilishe mke mwingine. Sasa Mungu anatuelekeza njia, ndiyo anatuambia wa in aradtum, ikiwa mtataka istibdala zaujin, kubadilisha kuleta mke mpya, makana zaujin, nafasi ya mke aliyekuwepo, unataka kumwacha yule ulete mwingine. Ai wa in aradtum ayuhal mu'minun nikaha mraatin, kuoa mke, makana mraatin talaqtumuha, nafasi ya mke ambaye mmemuacha. Wa ataitum ihdahunna qintara, na mmoja kati ya hao wake mulishampa mamali mengi. Qintara, mamali mengi umeshampa yule mke wa mwanzo eh? Inawezekana wala hukukaa naye miaka mingi wala miezi mingi, na ulishamwandikia nyumba, ukampa angalau vitara la kwendea sokoni, umefahamu eh? Ukamtafutia kazi, akawa sasa anafanya kazi TRA, umefahamu eh? Neema zile ukamsogezea. Ndio anatuelekeza Allah subhana, wa ataitum ihdahunna, mukampa mmoja wao qintara, fala taakhudhu minhu shay'a, katika hivyo mulivowapa wake hivyo msichukue chochote, ni haramu. Umemwacha mwenyewe, hajakudai umuache, ni wewe uliochoka kuishi naye. Ni haramu kumwambia nipe ile saa yangu, ni haramu kuzuia sanduku la nguo ulilompa, ni haramu kuzuia kitanda. Waislamu, haya ni maagizo kutoka kwa Allah eh? Miongoni mwetu huwa tunawanyanyasa wanawake na kuwadhalilisha. Ushakuwa huna shida naye, muache akatafute riziki nyingine. Usimuangamize ukamzeesha mtoto wa watu. Kama wewe unavyotaka upate kichinchiri kingine, na yeye abakie vizuri apate kichinchiri kingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia msije mkachukua chochote. Wa ataitum ihdahunna qintara fala taakhudhu minhu shay'a, msichukue chochote. Ay walhalu annakum kuntum qad dafa'tum mahra, mulikuwa mmetoa mahari kabira makubwa, yablughu qintara fala taakhudhu minhu shay'a, ay fala taakhudhu walau qalila min dhalika almahari, musichukue chochote hata kama shilingi 100 inayotokana na yale mahari. Alafu mahari ni haramu kuchukua chochote, lakini hata vile vitu vingine ulivyompa ni haramu kumwambia nipe vitu vyangu.
Ukisha kumpa mtu kitu ni haramu kumwambia nipe. Shafahamu? Ni haramu kumwambia nipe. Ulimpa saa, hata kama alimekukera ile saa ni yake, ni haramu kumwambia nipe saa yangu. Ulimwambia ninakupa saa hii. Mtume anasema alaidu fi hibatihi, mtu ambaye anarudi kudai hiba aliyoitoa kumpa mtu, kalkalbi, huyo mtu ni sawa sawa na mbwa, yakau, anatapika mbwa alafu anarudi kula matapisi yake. Yani wewe ukienda kumdai ulichompa ahali wako, Mtume amekufananisha sawa sawa na mbwa. Kwa hivyo usije ukampa mtu kitu kabla nafsi yako hujaiuliza. Huyu hata akija kunikataa, niko tayari hii gari iwe yake. Akili zetu sisi huwa zinasema ebo, nimeshamnunulia gari na kashanikataa, atakwenda kupakiza dume jengine huyu, si ndio gari yake? Umefahamu eh? Maelekezo ya Allah ni haya. Ataakhudhunahu, vipi muchukue mahari ambayo mmewapa? Ataakhudhunahu, vipi mchukue mahari kutoka kwa wake? Buhutanan wa ithman mubina, suala hilo ni dhambi kubwa, ni suala lisilokubalika katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Ai ataakhudhunahu batilan, mnachukua mahari kwa njia za haramu, ndio buhutana. Vile vile ithman mubina, mnachukua kwa njia za dhulma, unamchukulia haki yake ni dhulma. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu. Kaifa taakhudhunahu waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhin. Allah anauliza kwa njia ya mshangao, mmesahau ihsani, mmesahau ile hani, mmesahau ile bebi, mmesahau mume wangu urudi salama, umesahau wakati akikuvisha upande wa kanga, wakati muko katika uwanja wenu usio na refa, lakini haumii mtu, hapachezwi rafu. Angalia huo uwanja wa maajabu eh? Panachezwa mechi kweli kweli, lakini hakuna refa. Wenyewe wachezaji wanaambizana kabisa, hakuna kuchezeana rafu. Na Mtume kaliagiza hilo eh? Mnapokwenda shamba, hata we kama umefika Tunguu ndio shamba lako lipo, sio? Mwenzio anakwenda Bungi, itabidi umsapoti mpaka naye afike wapi? Bungi. Sema mimi hapa nishafika bwana shambani kwangu, maana mimi nishachoka. Hakuna hiyo, lazima ujitahidi, na ndio maana ukaambiwa uanze mbali katika hayo mambo, uanze mbali mpaka watu wawe washakaribia kufika kule Bungi kwenyewe, ndio sasa na we mnaingia katika gari pamoja, umefahamu? Ili wewe unapotaka kufika pale Tunguu nani pale Jumbi, na yeye wa Bungi kashafika zamani, hakuna ugomvi. Ndio anatuambia Mungu, wa kaifa taakhudhunahu, vipi muchukue mahari? Wakad afdha ba'dhukum ila ba'dhin, ili hali kila mmoja kashakwenda kumtembelea mwenziwe. Afdha ba'dhukum ila ba'dhin, neno hili ni neno tunalofundishwa sisi adabu eh? Ay litaalimi lmuminina aladaba rafia, Mungu anatufundisha adabu ya juu. Qala Ibnu Abbas, alifdau fi hadhihi alaya aljimau walakinna Allaha karim yukanni, Mungu anafanya fumbo eh? Yale maneno yetu ya kuambizana dini bwana haina siri bwana, we sema tu bwana. Sio hivyo. Dini inataka heshima.
Haiwezekani darsa unalosomesha mbele ya watoto wako ushindwe wewe mwenyewe kukaa kulisikiliza lile darsa, haiwi. Umefahamu eh? Lazima upite katika njia zile za fumbo. Unakwenda shamba, si hata watoto wanajua shamba cheju. Umefahamu? Tayib, wa kaifa taakhudhunahu, vipi muchukue mahari? Waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhin, ili hali baadhi yenu wameshakwenda kwa wengine na hao wengine wameshakwenda kwa wengine, mahusiano yamepatikana tayari. Kama mahari yako uliyotoa tayari yameshaliwa na lile tendo la jimai ambalo limefanyika baina ya mke na mume. Tunafahamiana? Tayib, hivyo anatuelekeza wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na hao wanawake eleweni, mpaka munawaoa nyinyi wamechukua ahadi nzito. Anatoka mtu kwao anakuja kwenu, hakujui hasa undani, unaishi vipi, una tabia gani. Wakati huo wanawake waliokuwa na haya duniani wakiwepo, unapokwenda kumuuliza mwanamke mathalan, unataka uolewe na fulani, alikuwa anakujibu kwa kulia, analia, hajui. Ijapokuwa mume anampenda, lakini huyu mume wa aina gani? Shafahamu eh? Wengine hawateremki katika bodaboda, shafahamu, mafuta ya kisha anapitia kabisa sheri. E bwana, bodaboda inaweza ikapasuka injini hii, sema atawe. Sasa hajui huyu mume ni mume wa aina gani. Kwa hivyo Allah anasema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, wakati wanaolewa hawa walichukua kutoka kwenu ahadi nzito. Msiwaone kwamba labda wamekuja wao hawana uzito wowote, hapana. Baada ya maelezo haya, kwa kukamilisha darsa letu, Allah anasema wala tankihu, wala msije mkawaoa manakaha abaukum, wale wanawake ambao baba zenu waliwaoa, iwe hao mababa wamewaacha, iwe hao mababa wamekufa, maadamu mwanamke huyo aliolewa na baba yako, japokuwa wewe sio mama yako mzazi, huyo mwanamke wewe ni mama yako. Kwa hivyo sheria inaharamisha lile ambalo tulianza nalo katika aya kwamba wanawake wasilazimishwe. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anakuja kufahamisha, hata kama wataridhika, hawakulazimishwa, ni haramu kumuoa mwanamke ambaye aliolewa na nani? Na baba. Tayib, minan nisai, katika wanawake, illa ma salafa, isipokuwa yale yaliyokwisha kutangulia. Kwa hivyo aliyo na mke huyo abagukane naye, uharamu ushakuwa Illa ma kad salafa, sio maana waliooa huko zamani waendelee nao. Kama ilifanyika hivyo ndio ilifanyika wakati wa jahilia. Sasa hivi Uislamu umekuja unaharamisha hilo, illa ma kad salafa. Kwa hivyo mtu akimuoa mke akafanya naye maingiliano, baba wa mtoto huyo au mtoto wa baba huyo haruhusiwi kumuoa mwanamke yule. Vile vile mtumwa aliyoingiliwa na baba wa mtu huyu, mtoto huyu hata akija akamrithi mtumwa yule hawezi tena yeye kumuingilia. Ikiwa mtu kamuingilia mwanamke kwa njia ya shubha, Njia ya shubha akamuingilia mwanamke, mwanamke huyo hawezi kuolewa tena na huyu mtoto wa bwana aliyemuingilia mwanamke yule kwa njia ya shubha. Sawa. Illa ma qad salafa, innahu, hakika ya jambo hilo, kana fahishatan, hilo jambo limekuwa chafu baya, wa maktan, na jambo hilo linasababisha ghadhabu mbele za Mwenyezi Mungu Subhana, wa saa sabila, na hiyo ni njia mbaya sana. Ai fa inna nikahahunna amrun qabihun qad tanaha fil qubhi washanaa wa balagha dharwata alulya, limefikilia kiwango cha juu kabisa, min alfadhaa walbashaa, katika ubaya kabisa. Idh kaifa yaliqu bil insani, vipi ifae kwa mwanadamu an yatazawaja mraata abihi, kumuoa mke wa baba yake, wa an yaaluwaha, alafu amkalie juu mke huyo, baada wafatihi, baada ya kufa kwake, wa hiya mithlu ummihi, hali ya kuwa huyu mama ni mfano wa yule mama yake aliyomzaa. Baada ya aya hii inasemekana yuko mmoja alikwenda akamuoa mke aliyekuwa wa baba yake. Ukiangalia katika tafsir au sherhi ya Ibnu Kathir, ukiangalia katika sherhi ya Ibnu Kathir, Mtume alimtuma sahaba amuendee kijana huyo aliyemuoa aliyekuwa mke wa baba yake akamuue, alafu na mali yote ichukuliwe ije katika baitul mali, mali yake. Aliuliwa huyo mtu kwa sababu alikiuka maagizo ya sheria. Wakati mwingine hii dini yetu sisi tunayumbayumba nayo ni kwa sababu zile sheria za kuwakemea watu hazisimamiwi. Ndiyo maana unaona hali hivi ilivyofika katika dini yetu. Na hata huu utawala wa kidunia, serikali inapokuwa haiko kuwa kali kulinda yale mahaki zake na majukumu yake, huambiwa serikali hiyo regerege. Kwa hivyo inakuwa haifanikiwi katika uchumi na maendeleo. Kwa hivyo na dini yetu sisi imekosa mtu wa kuisimamia, imekosa mtu wa kuisemea, imekosa mtu wa kuipigania na kuzisimamia sheria za Mwenyezi Mungu. Watu wanaumwa na sheria zao za dunia. Ukikosea katika sheria za dunia utakiona cha moto, lakini sheria ya Mungu unakabidhiwa, utakwenda kuonana na mwenyewe Mungu huko. Umefahamu eh? Utakwenda kuonana na Mungu kweli, lakini sheria za Mungu hakutakiwa zikahukumiwe huko tunakokwenda. Sheria za Mungu kataka zihukumiwe hapa tulipo, na Mwenyezi Mungu kawapa majukumu watu hapa, wanatakiwa wazisimamie sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa musiwaoe mama zenu. Wa banatukum, mmeharamishiwa musiwaoe watoto wenu wa kike. Wa akhawatukum, watoto wenu wa kike na watakavyovizaa Mjukuu aliozaliwa na mtoto wa kike hata akifika wa 200. Wa banatukum, mmeharamishiwa musiwaoe watoto wenu wa kike. Wa akhawatukum, mmeharamishiwa musiwaoe dada zenu, wawe wa baba mmoja mama mmoja, wawe wa baba mmoja, wawe wa mama mmoja, na watoto wao ni haramu kwenu kuwaoa. Wa ammatukum, mmeharamishiwa kuwaoa mashangazi lenu, ni haramu kuwaoa shangazi zenu.
Wa khalatukum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu wadogo, lakini watoto wa shangazi unaweza kumuoa, mtoto wa mama mdogo unaweza kumuoa. Kwa kuwa unaweza kumuoa mtoto wa shangazi na mtoto wa mtoto wa shangazi unaweza kumuoa. Kiswahili unasema mtoto wa dada yako binamu, sio? Lakini yule unaruhusiwa kumuoa. Unaweza kumuoa mtoto wa mama yako mdogo, si ndio? Basi mtoto aliyozaliwa na mama yako mdogo akizaa mwanawe unaweza ukamuoa. Ndugu yako utabakia udugu wenu, shafahamu, udugu utabakia, lakini sio haramu kumuoa. Tunachokizungumza hicho eh? Lakini ukenda kuposa mtoto wa dada yako binamu, mtoto wa shangazi, ha? Jamii yote itakutangaza eh? Mtu mbaya sana wewe, mtu mchafu sana wewe, unataka kuoa mwanao. Ushafahamu eh? Tayib, wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi, na watoto wa ndugu, awe wa baba mmoja, awe wa mama mmoja, awe wa baba mmoja mama mmoja. Banatul akhi wa banatul ukhti, watoto wa dada wa baba mmoja mama mmoja na kadhalika. Wa ummahatukum allati arda'anakum, na mama waliokunyonyesheni, na mama zenu waliowanyonyesha, mama wa kunyonya. Zamani hili lilikuwa linafanyika sana, hili la kunyonya mtu kwa mama aliyekuwa si mama yake mzazi. Mtu akenda shamba, mtoto akilia sana, watu walikuwa wanaaminiana, watu walikuwa wema, alafu walikuwa hakuna miradhi kama hii iliyopo leo. Umefahamu eh? Kwa hivyo mtoto alikuwa ananyonyeshwa. Sasa mtoto aliyo chini ya miaka 2 akinyonyeshwa na mama mwingine minyonyo mara tano, minyonyo mara tano maana yake kanyonya mpaka yule mtoto akaonesha kushiba, akacheza kwanza huko, akahangaika, akarudi tena akaja akanyonya, utakuwa mnyonyo wa mara ya pili. Sasa minyonyo mitano anaweza akanyonya siku moja, minyonyo mitano anaweza akanyonya mwezi mmoja, minyonyo mitano anaweza akanyonya katika chini ya miaka 2, lakini anayenyonyeshwa awe chini ya miaka 2. Wewe ukijifanya kunyonya, umefahamu? We nenda kanyonye tu, koga, wala hakuna tatizo lolote, si umefahamu bwana? Vitu vingine unajua vina. Taibu, umefahamu mwalimu eh? Si haramu na mama wa kunyonya haturuhusiwi kwenda kumuoa tena. Wa akhawatukum minar radhaa, na wale dada zenu mliowapata kwa yule mama mliokwenda kunyonya, wale watoto wake yule mama yule uliokwenda kumnyonya, basi nao vile vile wanakuwa dada zako wewe uliokwenda kunyonya. Wale ndugu zako wewe wa baba mmoja mama mmoja, wanaweza wakenda wakamuoa yule mama, wanaweza wakenda wakawaoa wale ndugu. Wewe ndio uliokwenda kuingia katika udugu ule. Sijui umenifahamu eh? Tayib. Ardha'anakum wa akhawatukum min arradhaa wa ummahatu nisaikum, pia ni haramu kuwaoa mamama wa wake zenu, wakwe zenu, mama zetu hao. Tukisha kuwaoa watoto wao, haturuhusiwi kwenda kuwaoa mama zao, hata kama yule mtoto wake mtu hatujawahi kwenda naye shamba eh? Lakini ukimuoa mama kama hujawahi kwenda shamba ukamuacha, unaweza ukamuoa mwanawe. Umefahamu? Sijui. Ukisha kumuoa mtoto yule anakuwa mama. Umefahamu eh? Lakini ukisha kumuoa mama kama hujenda shamba ukamuacha, unaruhusiwa kumuoa mwanawe aliyemzaa mwenyewe. Taibu, utakwenda sana katika mambo ya fiqhi huko. Wa ummahatu nisaikum Warabaibukum allati fi hujurikum, na watoto wa kulea, watoto wa wake zenu ambao wamo katika majumba yenu. Mtoto wa mkewe mtu ndio ushaishi naye tayari huyo mama eh? Kwa hivyo mwanawe tena huwezi kumuoa. Na imetajwa kwa nini fi hujurikum? Aghalabia mwanamke ukenda kumuoa na mwanawe, mtoto wake lazima atakuja kwa mama yake. Kama una roho zako mbaya, usende ukamuoa mke aliyekuwa na mtoto wake ukadhani utamdhibiti mwanawe asije kwako, utajidanganya. Aghalabia mtoto anakwenda kwa mama yake. Tumefahamiana? Min nisaikum, katika wake zenu, allati, wake ambao dakhaltum bihinna, tayari mshakutana nao eh? Mke ambaye tayari umekutana naye mwanawe huwezi kumuoa. Mke ambaye hujakutana naye ukimuacha mwanawe unaweza ukamuoa. Sawa. Fa in lam takunu dakhaltum, maneno ni hayo, kama bado hamkuwahi kuwaingilia bihinna, wanawake hao, fala junaha alaikum, si vibaya nyinyi kuwaoa waliokuwa watoto wao eh? Si vibaya. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, vile vile ni haramu kuwaoa wakwe zenu. Halailu, wale wanawake walio halali, halailu abnaikum, walio halali kwa watoto wenu wa kiume, yani wake wa watoto wenu wa kiume ni haram na nyinyi kwenda kuwaoa. Alladhina, watoto ambao min aslabikum, waliotoka katika migongo yenu, sio wale watoto wa kupanga kama ilivyokuwa kwa Zaidi. Ndio maana Mungu akaifunga hapa min aslabikum, watoto wenyewe wawe watoto wenu, na watoto wenyewe kuwa wenu, sio tu umeambiwa na yule mliokuwa mnakunywa urojo wote Forodhani, hii mimba ya kwako. Ushafahamu? Sio mtoto huyo huyo akenda akaoa akiacha, na wewe unaruhusiwa kuoa tu, sio mwanao eti. Umefahamu? Kama unajipa shengesha ya kusema mwanangu, jipe hilo shengesha tu, lakini hakuhusu chembe. Upo Tayib, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, wa halailu abnaikum, na wale wake wa watoto wenu wa kiume, allati dakhaltum alladhina min aslabikum, wale watoto wanaotoka katika migongo yenu, watoto wenu wa halali wa ndoa au wa shubha, hao wakishakuoa basi wake zao nyinyi hamruhusiwi tena kwenda kuwaoa hata kama wamewaacha. Vile vile wa antajma'u baina al-ukhtaini, ameharamisha Mwenyezi Mungu musiwaweke ukewenza baina ya ndugu wawili Dada mkubwa na mdogo, wa baba mmoja mama mmoja, alafu ukawaweka ukewenza. Umefahamu? Unaweza ukaoa mdogo akakuletea za kukuletea, pengine mzee akakushauri ya saba mkwe huyu hana adabu, mwachilie mbali, nitakuja kukuozesha huyu dada yake. Hakuna tatizo. Shafahamu? Nyumba moja unaweza ukaoa hata mabinti watano, ili mradi usiwaweke ukewenza. Umefahamu? Ndio maana Saidina Uthman akamuoa Ummu Kulthum, akamuoa na Bibi Ruqayya, wote bintu Rasulillah, na wote watoto wa mama Khadija, si ndio? Alafu Mtume akahuzunika sana, akasema lau kana indi thalatha, ningelikuwa na watatu mwingine aliyekuwa hana mume, zawajtuka, ningekuozesha Uthman. Kwa sababu alipokufa yule mtoto wa pili wa Mtume, wanadamu ndio unawajua tena, Uthmani sijui ana kidudu gani kile, hakai na mke, kila anayeoa anakufa. Umefahamu eh? Iko itikadi kama hiyo.
Yuko dada mmoja kule aliolewa na mume wa kwanza akafa, kaolewa na mume wa pili kakaa eda, watu wanamuogopa. Umefahamu? Mtoto wa maana hivyo, lakini wanaogopa hapa umauti huo. Yupo mimi namjua. Basi watu wakasema sema maneno, Uthmani huyo, maana yake hivi watoto wawili wa mtume washakufa. Mtume kwa kutaka kuiondosha itikadi hiyo akasema, lau kana indi thalatha, ningelikuwa ninaye watatu mwingine, zawajtuka, ningekuozesha. Hafi mtu kwa sababu ya mtu fulani, ahadi yake imefika. Umefahamu eh? Tumalizie, wakati umemaliza sana. Tayib, fala junaha alaikum, ndio fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u baina al-ukhtaini. Ameharamisha Mungu musiwaweke ukewenza ndugu wawili eh? Illa ma qad salaf, isipokuwa yaliyokwisha kupita. Kama mtu ana wawili achague mmoja abakie na mmoja. Ushafahamu? Achague mmoja abakie na mmoja, au amwache mmoja. Hivyo hivyo unakatazwa usiwaweke ukewenza baina ya mtu na shangazi yake eh? Lakini unaweza ukamuoa shangazi, ukiisha ukaona hatuelewani, ukenda kumuoa mtoto wa kakake. Ushafahamu? Ukifanya hivyo, haya tunasoma tu mengine, tafadhali ukajifanya na ushehe wako. Inna Allaha kana ghafuran rahima, yaliyopita Mwenyezi Mungu amesamehe, hayakuwa halali lakini amesamehe. Sasa rudini katika mstari wa sawasawa. Haya ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotusomesha katika darsa la leo, pamoja na kwamba amewazungumza aliyowaharamisha hapo, lakini waliokuwa hawakuharamishwa wako wengi sana, wako wengi sana. Na kwa kweli tunatakiwa tujitahidi sana tuwaoe. Kuna wengi hawana waume huko nje, wanakosa ile hadhi ya kuitwa wake, wanakosa ile nafasi ya kuitwa mamama, wanakosa nafasi ya kupata ile nini, ule utulivu wanakosa. Sie tumenasia mmoja mmoja tu, hata kama wanalalamika wale ahali zetu tulionao, wanalalamika kitu ambacho wao wenyewe hawataki kuangalia kwa kina tu. Sasa wale wenzao wao je, wasiitwe mamama, sio? Wao je, wasiitwe heshima ya kuolewa mpaka lini? Wao je? Kwa hivyo lazima waturuhusu tu bwana, tuoe wawili watatu. Na siku hizi tumesema 50 kwa 50, sio? Akina mama wote wanafanya kazi, wacha waje kutuposa tu tukaoe. Umefahamu bwana? Mshahara si wanapata, hayo mengine ndio watakuwa hawayapati. Sasa haya yapatikane kiuhalali, waje kutuposa, tupo mahali mnasema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.